Asante sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Kuna binti anaitwa Purity anasema incubator kwa Kiswahili ni kipasha joto. Alafu kuna moja anaitwa Magiwa Ngare anasema ni kiangua mayai, naamini ni pia ni jina lenyewe vile vile kwa wale ambao wanajua Kiswahili tunasema visawe. Kuna Kelvin anasema ni kifaa kinachotumika kutotolesha mayai. Nashukuru sana kwa kufuata hivyo. Kuna bingwa anaitwa Linus anasema anafuatilia kabisa. Alafu kuna bingwa anajiita Mauzo Agencies anauliza nataka sana kupata sola. Nashukuru sana na mimi nimefuatilia kipindi na bila shaka utaelewa kabisa, utatuma arafa kupitia 22422 ili tupate kukufuatilia vile vile. Kuna jamaa anaitwa binti anaitwa Judy Jeta anasema anafuatilia kabisa, na bila shaka tunaingia sasa katika makala yetu kuhusiana na incubator. Sasa hapa kuna nini babu?
Kuna incubator hapa. Unaweza fungulia namna hii. Sasa kutoa hapa unaweka virabanga hapa.
Okay. Hii betri ambayo unaitumia sasa, ile ambayo umesema ni ya sola, unakaa kwa muda gani ndio iishe kabla uongeze ama ni mfululizo tu?
Hii ni mfululizo hiyo. Anakaa kabisa.
Okay.
Hawezi kupatiliza ovyo ovyo. Anakaa.
So mafanikio wakati unaona tangu uanze kutumia hiyo sola na kufanya incubation, unaona namna gani hata namba ya vifaranga?
Nimeweka 280. Sasa tumetoa, tunauza, tunaweka ngine, tunauza. Hiyo ni biashara ingine hii.
Soko lako.
Yeah.
Okay, ukisema biashara sasa unauza wapi ama watu ukuja hapa ama
Kuna watu wanachukuanga hapa. Watu wanatafuta kabisa. Sasa ukiweka kumaliza 28 days unakuja kuweka hapa. Alafu anakaa for 21 days.
tunawasha namna gani sasa wakati kwa mtu ambaye anakuona tunazima aje?
Nasima namna hii. Unaona?
Kila kitu iko shwari.
Iko safi.
Nafurahi sana baba, umeeleza vizuri sana, umesikiza kutoka kwake, ni raha kabisa kusikiliza, anaelewa kazi yake. Umesema ukiangua ni wangapi? Wanatoka vifaranga wangapi?
Vifaranga 528 kwa hii. Ngapi?
528 vifaranga kutoka hapa, na natumia nini?
528
Sola.
solar.
Mbona kwako usijaribu? Kwa sababu hapa tu ni jua, miale yake, kila kitu shwari kabisa, si ndio?
Asante.
Naam.